Asante sana. Kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Hata leo sitaki niongee sana. Mnaangalia tu.
One time.
Hii ndio slogan. Kisoma nyuma pia iko sawa.
Hashtag ni one time.
Hapo tu.
Yao
Tunasimamia hapo. Ukiangalia senator pia ako sawa.
Guza kitambi pia.
Mimi nataka niwaambie kitu moja. Nimeona wameleta mada hapo wanasema ati Kalonzo Musyoka.
Wamuzi
Ati Kalonzo wa Musyoka. Ati ni mtu ati mwenye ananga msimamo. Unajua, nataka niwaambie kitu moja. Unajua mama yangu anatoka hapa Ukambani, hapa Machakos. Na unajua nyinyi jamii ya Wajaluo, nyinyi ndio mmetutumia sana.
Kabisa.
Wakati Kalonzo anaenda kutaka kusimama peke yake, unaambia ule mzana wa vitendawili anakuja kusema atakuja kwanza tuongee na wewe nikupatie vice president. Akishapata yeye anaenda kusangonya na acha Kalonzo peke yake kwa mataa. Sasa mnataka Kalonzo afanye aje?
Sisi tumekataa.
Raundi Wakamba wameamua kama ni mbaya ni mbaya.
Oh, Moseu.
Na unajua nawaambianga kila siku, hakuna mtu mzuri kama Mkamba. Mkamba hata ukiandika kazi, huyo Mkamba atafanya kwa hiyo kazi miaka nenda miaka rudi, na akimaliza mwenda namwambia Mutiso, wewe kama na retire, leta mtoto wako afanye kazi, kwa sababu ni Mkamba, ni mtu ana maintain. Mkamba akiamua kufanya kazi atafanya miaka nenda miaka rudi. Nataka nikuulize, endo uandike Mkikuyu ama uandike Mjaluo ama Mluya?
Kabisa.
Mluya hawezi kaa hapo. Mluya bala afanye kazi, yeye anafikiria chakula.
Eyawa.
Mjaluo yeye bala afanye kazi anafikiria wanawake. Mkikuyu yeye anafikiria kuiba.
Upora.
Lakini Mkamba naye mkifanya naye dili muibie nini mdosi. Anaenda naambia, unajua huyu Mjaluo ndo amenisema twende tuimbe. Na ameficha hapa. Unajua Mkamba ni mtu ako yeye ndiye anatrustiwa kwa kazi.
Yeye ni kondoo.
Yeye ni mwaminifu. Lakini hizi kabila zingine zina uaminifu. Na sinaulize, wakati watu wote walikuwa wamekimbia huyu baba yenyu, si Kalonzo ndo alisema, alisimama kwa podium akasema, laundi mimi kama Kalonzo Musyoka nimeamua na huyu kaka baba ai mara ya mwisho nimeamua na salimuunga. Alimuunga akapiga akaenda akaambia Wakamba, nizo walipatia Wakamba, si walipatia Raila, walimfungulia yote na Raila saliingiza na Raila salishinda kumwaga. Raila alishinda kumwaga. Raila aliwekewa tu hivi.
Eyawa.
Alimwaga.
Raila aliwekewa tu hivi agonge. Akagonga pale, akagonga nje.
Alishindwa.
Sasa mlikuwa mnataka Kalonzo afanye nini? Na nataka niwaambie kitu moja. Ngoja niwaambie kitu moja. Mkamba akiamua kukupatia, hata kama uko na ukimwi atakupatia. Ameamua akufe na wewe. Mkamba ni mtu kumwambia date akuje saa 7 atakuja. Si baba yenyu alienda kawaomba date, aliwapatia. Na rais alishindwa. Mimi nataka niwaambie, tusionange kiongozi amesupport kiongozi mwingine miaka nenda miaka rudi. Sasa hii Wajaluo mnasema Kalonzo ni mubaya. Mtu mwenye amemisuse Kalonzo ni Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Raila Amolo Odinga amefanyisha huyu mzee, huyu jamaa maandamano hadi nywele kaisha kwa kichwa. Raila akishafanya maandamano anaambia Kalonzo tuko na break. Akishafanya break Raila anaenda kusangonya peke yake, anaanza wa Musyoka peke yake. Nyinyi mnataka Kalonzo afanye nini? Mimi nataka niambie Wakamba raundi hii, msidanganywe, hata nyinyi mtengeneze nyumba yenu. Raundi hii tunataka kila kabila itengeneze nyumba yao. Wakamba watengeneze nyumba yao, Wakikuyu watengeneze nyumba yao, Waluo watengeneze nyumba yao, ndio tukikuja kwa meza tushinde hao watu mara moja. Unajua, mimi nataka niwaambie hii kabila imeshikana na William Samoei. Unajua hii kabila kitu ilifanya tu 2007 ilipitisha president, ilikuwa kibati bahati tu. 202, ilikuwa 202 ama 203. Ilikuwa kibati bahati tu. Unajua yule mwenye walipatia ule alikuwa tu mtu walimuonea sympathy kwa sababu alipita.
Eyawa.
Unajua saa hii mtu akikuwa kilema, mimi Kidero nikikuwa kilema napatiwa kura na sympathy. Sema jamani Kidero amevunjika mguu. Ndio kwa sababu Raila walishinda 203. Lakini 207 alisimama alishindwa. Akasimama 2013 akashindwa. Kwanza Mlevi ndiye alimshinda tu. Mvutaji bangi ndiye alipiga Raila bila condom. Ikaingia through.
Eyawa.
Na mimi ikaingia. Mlevi. Yaani mlevi anipiga mimi. Mimi Kidero mlevi hawezi nipiga. Hata kama naamushwa tu hivi. Nampiga hadi. Mlevi aliangusha Raila.
Eyawa.
Tukakuja 2022. Pastor Muonga akamshinda. Pastor naye alimpiga kafu ikaingia. Mapacha. Ati bado yeye anadanganywa, ati bado anadanganywa, ati unajua wewe uko mbele. Kwenda kuangalia Bwana Mlevi ameenda kuchukua kitu na bwana, acha niwaambie. Mimi nilikaa chini nikafikiria, ukitaka ukonde, ukitaka maisha yako yaharibike, fuata huyu mzee.
Eyawa.
Ndio kwa sababu unapata mwenye amefuata Raila. Aje Raila ndo anazidi tu kukua na maploti mingi na pesa mingi na magari mingi. Wewe unazidi kuwa maskini. Mimi ndio kwa sababu niliamua wacha nikuwe Mumeru ama nikuwe Munande ama Mluya. Siwezi fuata huyo mzee Sangwenya.
Eyawa.
Na mimi nataka niwaambie Wajaluo wenye wako hapa, wenye wanasema kumi bila break. Huyu mzee popote anaendanga, huyu mzee anakuwa na kitu inaitwa kwa kizungu kasi. Huyu mzee hawezi pita. Na sasa unaona venye ameshikana na huyu pasta wake.
Eyawa.
Hao watu tunasafirisha asubuhi, mwingine anaenda kukaa na Ida kwa mlango yake, mwingine anaenda kukaa na Recho kwa mlango yake.
Mapema.
Nikiongelea kisiasa ya Waluya. Bwana manye Baluya mbabora ngabuli nyanga. Manye Abaluya mwakakingwa nga ikondom sana.
Eyawa.
Vizuri ya malaya. Hata mtu anataka kupinga anaona tembea. Mleta akili kweli. Mimi nataka niambie jamii ya Waluya.
Mulai mulai.
Unajua mimi mama yangu ametoka Mwala hapa. Na mimi siwezi kubali mtu mwenye anatusi Mluya.
Kaka sio Mkamba.
Unajua saa hii mimi niko na mama wengi. Tulia. Mimi mama yangu alikuwa mtu wa kutembea huku na huku. Alikuwa mtu mbaya sana. Nikwambie kitu moja. Ai, ni maana hii kitu ni sabuni gonga.
Alikuwa chiriba.
Gonga hii. Yaani ni sabuni utazikwa nayo. Wacha nikuambie kitu moja, niongelee siasa ya Western kidogo kidogo. Unajua, acha nikuambie, ukitaka kujua watu wenye wanateseka sana ni watu wa Western. Unapata mtu wa Western bado anaishi kwa nyumba ya nyasi, na mtu mwenye ameleta hii shida yote ni Raila, Mudavadi na ule mwenye anapigwanga na bibi na ule mtu amenyororo mwenye anaoa bibi wadogo wadogo.
Eyawa.
Si ati Waluya wajasoma, ati Mluya anadanganywa kazi anafanya maana ni mjengo. Ati Mluya anawacha bibi yake ati bibi anaacha bwana yake nyumbani akilinda watoto na bwana anakuja bibi anakuja kuoshea watu hapa masuruali.
Watchman.
Bwana, hiyo haiwezekani. Walio tumeacha hiyo kazi. Unapata Mluya mtu mwenye amemaliza form 4 ati kazi anaweza fanya ni kwenda kukatia watu miwa ama kulinda ng'ombe.
Watchman.
Ati mtu ukitaka mwenye anaweza kulindia ng'ombe waende watafute maanko zetu.
Eyawa. Watchman.
Mimi sikubali. Mimi nataka niwaambie, mkitaka watu wa Western mtoke kwa hii shida. Maybe mshike George Natembeya ndio anaweza watoa kwa hiyo shida. Lakini mkiweka kama Masangonya kita Mudavadi, my friend, bado mtarudi kwa hiyo kazi. Mimi nataka niambie George Natembeya, wewe ni mwanaume ulitahiriwa saa 12 na Mluya atairiwange na adungwange shindano. Mluya anasimamanga hivi.
Eyawa.
Anasimama hivi. Kuna mtu mwingine anakujaga hivi na makucha anaidunga hivi. Ah, wanakuanga watu watatu, anakuja na vumba na itupa hapo. Akishaitupa na kuna mwingine anakuja na makucha na mwingine anakuja na malizia. Na umesimama hivi. Kwanza unadanganywa wangu kile ai mama mamaka anakufa. Uweze lia. Unavumilia. Unadanganywa. Unadanganywa kile ai mama mamaka anakufa.
Eyawa.
Utalia mama. Utavumilia. Mimi nataka niambie jamii ya Waluya. Raila amefanya watu wa Western wako maskini sana. Raila ndiye amefanya Mumias ikakulwa. Mimi siogopi. Raila na kidero wake huyo Kisangwenya. Mimi nataka niwaambie saa hii wakati wa Luya muungane pale pamoja. Mluya mwenye bado anafuata Mudavadi. Mluya bado mwenye anaabudu Raila. Huyo ni Mluya mwenye mama yake alitoka naye Uganda akamleta Western. Huyo ni Mluya mwenye walitoka naye kwa mseme kwa nani kule mama mwingine Suluhu ule mwenye nimesikia ameshika mimba juzi na sijui na nani akamleta Western.
Eyawa.
Huyo si Mluya original. Mluya original raundi tumeamua kama sisi jamii wa Luya hakuna kufuata mlango kwenda kwa mama kwa mlango ya Raila Amolo Odinga. Raila abaki na watu wake wa Nyanza, watu wenye wapitishangi president. Na mimi nataka niwaambie this time kama George Natembeya ako kwa hiyo meza ya president, hakuna kupiga kura. Nimewaambia, nimemaliza. Asanteni.
Wagwan.